Haswa kwenye content creator pale unakuta kuna mtu yani itakulazimu uende kwa mtu fulani uongee naye, au labda tuseme labda kama mwehu, mtu ambaye hamnazo kabisa, au labda msazi fulani, yani umepewa karakta ya kujifanya kama mwehu fulani ili ehe, kama chizi, ili uende ukatoe kitu ambacho
Naam. Yeah. Chizi.
Kitafuta wengine.
kitavutia wengine, uhalisia wa chizi.
Yaani kuvaa uhalisia wa chizi.
Mfano ndo wameshakupa karakta kama hiyo, ndo uingie barabarani ukafanye hivyo hivi, kwako inakuwa ni rahisi au inakuwa ya ngumu?
Mbona mnaanza kucheka sijajibu? Kwa hiyo sene sio muongo, sijawahi kuifanyaga ya uchizi.
Mhm, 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 mhm,
Lakini kwa sababu mimi natumika na imagination yangu. Nikisema najivika uhalisia wa msazi.
mhm.
Msazi kanakimbia usivui nguo, juu na nguo sasa zikaruka. Juu ni akili nafika tu nageuza. Nasema hapa mimi ni msazi.
Yani hapo kabisa na nguvu unavyo.
Nitakutokea hapo sheka. Mmoja mtani wa tuko tuna act usivui. Yaani nikienda hivyo sijawahi kufanya hiyo, lakini nikienda na kitu huwa nakifanya kwa nguvu sana.
Mhm, mhm.
Na naingia hivyo.
Yani kile kitu yani unakichukua kile kitu unakifanya uhalisia.
Yaani uhalisia na uvaa.
Realite wanasema kwa Kifaransa.
Yeah.
Sasa mhm,
Unaona jote pangilie hiyo.
Unasikia sasa huyu.
sasa hapo hapo ni story gani hupendelea zaidi wewe kama msanii, kwa sababu umesema kwenye uchizi hujawahi fanya, lakini pia nilikufuatilia sana kule mtandaoni, unajibezi sana na mambo ya love story pale, ya mapenzi pale.
Na.
So kwa nini sometime unajibezi sana kuhusiana na mapenzi?
Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimwo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.
E bwana, mambo vipi? Kama mnavyoona ndani ya studio za Akejo Media, leo nipo na wateja tunaenda kuzungumzia kuhusu Akejo Talent. Sasa nipo na wateja hapa, vijana wa shoka kama mnavyowaona wameshine hapa. E bwana, mambo vipi?
Fresh
Hapo kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni yote kabisa.
kama kawa.
Sawa, kabla ya yote, mimi naitwa Felix, lakini pia nimewapa karibuni kwenye media yetu hapa,
Asante.
Asante sana.
lakini pia tunataka kutambua na kuwafahamu pamoja na kujitambulisha, lakini pia tutaenda kujua kazi zenu mnazozifanya.
Naam.
Moja kwa moja nianze na kijana hapo, ututajie majina yako, umetokea wapi na kazi unayoifanya. Karibuni sana.
Mi kwa jina la baba na mama naitwa Abdul Shaban, kwa jina maarufu naitwa King Machupa.
Mhm, mhm, mhm. King Machupa. Okay, nitakuja kukuuliza swali baadaye. Twende pale.
Mimi naitwa Shamsuddin Saidi.
Mhm.
Na ndio jina ambalo lina trend sana katika mitandao yangu hilo hilo.
Shamsudi?
Shamsuddin Saidi.
Shamsuddin Saidi.
Yeah.
Okay. Lakini
Kwa jina leo pena wazazi wangu ni Abubakari Hamisi, ila kwa jina maarufu ni Abu Trick.
Abu Triki.
Yeah.
So King Machupa. Maana yake ya King Machupa. Tunataka kujua kwanza, tuanzie hapo, King Machupa ni nini?
King Machupa.
Eh.
Mimi kivyangu kwanza.
Wewe jibu swali kwa.
Sawa. Kivyangu mimi nilikuwaga naigiza. Afu sikukuwaga tena jina hata la komedi.
Mhm. Mhm.
Ndo nikasemaga vi nijipange kwanza jina.
Mhm.
Ndo nikajitaka kwanza Machupa.
Machupa. Au wewe ni mzee wa vyombo?
Mimi sikunywagi mimi.
Sa okay.
Ne.
Ukaona jina la kuigiza ujiite Machupa, ukaweka na King.
Machupa. King ndo limekuja mwisho, ndo nikasema nijiite King Machupa.
Okay. Sawa. Alafu tukienda kwa Shamsu, jina lako aisee.
Ile linasumbua wengi sana.
Saidi.
Okay.
Ni kazi gani unayoifanya?
Mimi Mimi nina kazi nyingi tofauti lakini hazizidi 5.
Yeah. Mhm.
Ya, naigiza, ni content creator, niko reparation na repare matelefoni, programmation pia nafanya.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ya, lakini watu wengi wanizoea sana katika entertainment, social media.
Mhm. Okay.
Ya.
Ni kundi au unajitegemea kwenye kuigiza haswa?
Ili kwenye kiigiza naweza nikasema kama ni kundi na tunajitegemea sisi wenyewe kwa sababu hatuko wengi na haijakuwa kundi sana sana.
Manake tuseme kwamba hivi mlivyokuja ni kundi, yani ni moja wapo ambapo mpo kwenye hilo kundi lenu
Yeah.
Yeah.
nyinyi wote watatu, na kundi lenu linaitwaje?
Ndio. Watch vibe.
Watch
Ufai.
Watch vibe.
Watch Vibe.
Yeah.
Kwa nini Watch Vibe? Umesema nani yule?
Mambo tricky.
Abu Trick.
Hilo swali ingekuwa kumuuliza huo hapo. Mwenye alikuwa amejibu.
Kwa nini Watch Machine?
Watch vibe. Huh?
Watch Vibe, right?
Yeah. Watch vibe ni watch ni kama kuona, watch afu unasema na vibe. Yaani angalia vibe.
Waangalie maana yake nyinyi ni wazee wa kutoa vibe.
Ni vibe tu.
Yaani kwenu ni vibe kwenda mbele.
Ndiyo shi, ni vibe vibe.
Nataka kujua kwamba kazi zenu mnazifanyia wapi? Mtu akitaka kuwatafuta labda atawatafutia wapi? Eneo haswa ambalo mnajua kabisa mtu yeyote ambaye anataka kututafuta atatupatia hapa.
Asi kwa eneo kwa sababu tunaishi sehemu mbalimbali.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwa namba yetu ya simu. Ukiingia platform zetu unaweza tukaziona namba ya simu.
Mhm.
Kwa sababu kusema kwa eneo utakutana huyu yuko huku, huyu yuko huku, tunakuwa tuko fasi tofauti.
Mhm. Mhm.
Tofauti, yani tuko mbalimbali.
Lakini muda wa kutoa kitu au labda kutoa kazi ambayo mmeifanya, mnakuwa na sehemu fulani ya kupangilia mazoezi tuseme.
Yeah, ndio.
Yeah.
Lakini mtu akitaka kuwatafuta mtaweka namba ya simu. E bwana, twende moja kwa moja hapo bila kuchelewa.
Yeah.
Weka namba ya simu, mtu akitaka kuwatafuta ajue nitawatafutia wapi.
Namba ya simu ni 67 433 135.
Mhm. Mhm. 67.
433.
Mhm.
135.
135.
Yeah.
Hiyo ndo namba ambayo ukitaka kutafuta hawa wa Watch Vibe
Wakubwa.
Watch vibe ya njoo hiyo hiyo.
ndo namba hiyo ambayo utakuja kuwatafutia. So tunaenda kuangalia sasa ni kazi gani kabisa ambazo wamewahi kuzifanya na ambazo wapo wanafanya kwa sasa hivi. Tutaenda kuangalia pia impact, labda tuseme faida ambao wanaipata kwenye kazi zao. So tukianza na Abduli Abubakari, ni faida gani ambayo unaipata au labda ni faida gani unayoiona kwenye hiyo kazi mnayoifanya?
Ya Bakari. Kwa faida bado hatujaanza kupata faida.
Mm.
Ya, tungali tunajitafuta kiufupi.
Mhm. Mhm. Bado hamjapata faida.
Yeah.
Tukisema faida, so sijamaanisha kiundani zaidi kwenye mshiko, lakini pia tunajua kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Yeah.
Ni faida zipi ambazo mnaziona kabisa pale ambapo mnakuwa mnaigiza au labda mkiwa mnafanya hizo content ambazo mnaona kabisa hizi zitakuja kusaidia jamii kupitia labda ushauri, kuelimisha na kadhalika?
Ama swali ungeuliza sababu mimi sio mwigizaji.
Mhm.
Ya, mimi ni cameraman.
Ah, sorry. Sasa ndio hapo sasa hujaniambia. Basi tunarudi pale pale.
Okay.
Saidi.
AKA Shamsu.
I say jina lako hilo mwanangu mimi lina shida.
Shamsu, Shamsu.
Sije nikasema vibaya hapo nikaja kuchapia huko nitasema vibaya. So nadhani umeshanielewa. So ni faida zipi ambazo unaziona kabisa katika kazi yenu mnayoifanya?
Faida zipo na tunashukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Kuna baadhi tunaziona kutokana na kazi tunayoifanya. Na sana nikasema kwanza kwa upande wa kujulikana ina faida yake, mfano kuna publicity, unaweza kuwa ambassador.
Mhm. Mhm. Sawa sawa. Ndio.
Ya, hizo kazi huwa zinapitikana, tunaziona, mtu anataka kumfanyia publicity, matangazo, nipostie hichi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakutana ni hela inaingia, inakuwa ni faida yetu.
Safi kabisa. Na kutokana na kazi mlizozifanya tuseme, kuna mshawahi kuona labda kuna mtu ambaye ameshawahi kuja kwenu labda akakwambia, bwana, kazi unayoifanya iko hivi na hivi, nimeipenda, nilikuwa naomba basi unisaidie kupromote kitu kama hiki hivi na hivi na hivi?
Ya, washakuja wengi, lakini sio wengi sana sana, lakini washakuja.
Washakuja wengi? Mhm.
Ya, washakuja.
Mhm. Na tukiachana na ile namba uliyotaja kwamba mtu akikutafuta anaweza kutafutia kwa ile namba, tukiingia kwenye mitandao atakutafutia wapi? Labda mtu akipita TikTok pale atakutafuta kwa majina yapi, au labda mtu akikufuata Insta huko, au labda kwenye mitandao ya YouTube huko.
Okay.
Jina ni lile lile Shamsuddin Saidi.
Shamsuddin Saidi ya.
Saidi. Ya, mitandao yote ni hivyo hivyo.
Na wewe Machupa ndo huko huko wanapita au na wewe tena una akaunti yako ambayo mtu akitaka kutafuta anaweza akakutafuta kwa majina yapi, labda tukipita kwenye social media?
Kwa TikTok King Machupa, Facebook ni King Machupa.
Halibadiliki. Na ni kazi najua kule umeshatupia mavitu kule, kuna mauhondo mauhondo fulani ambayo mtu akija kuangalia atanogewa kabisa. So nilikuwa nataka kujua pia ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kwenye kazi zenu?
Changamoto zipo nyingi sana. Ya, kama kwa upande wa kupangilia tunataka tuachie kazi. Utaona sisi hatuna watu wa kutueditia, inatuzungurukia si wenyewe, kupanga story inatuzungurukia si wenyewe, tukipanga tunaenda kushuti fasi fulani, usafiri ni si wenyewe, hatuna tusipati management wala sponsor nini.
Ndio. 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 Ndio.
Unakutana kitu kinakuwa ni kigumu kwa sababu kazi zote kuedit, location nini yote ni sisi, afu unataka kwa mfano kama mimi ndio kiongozi sasa, mimi kama inanishia mimi sasa.
Okay. Ah, yeah. Sasa manake tuseme kwamba hamna support yoyote,
Na kuedit pia ya kwa support.
Kwa support hapana.
hamna hata management ambayo inawasaidia tuseme.
Kwa management naweza kusema labda nikisema kwa kuwakilisha management kweli hakuna, lakini tuna ile rafiki yetu tumemwambia tuna kazi kadhaa, ndio tusaidie kutusupport hichi, anakuja tuna hichi tuna hichi na hii na hii tunachanga hivyo, lakini official management haiyo hakuna kabisa.
Hakuna. Bado hakuna.
Yeah.
Na ni kazi zipi ambazo mshawahi kutoa kabisa ambazo zipo wazi na zipo mtandaoni, pale mtu atakapoandika Saidi Shams atakutafuta, yani ni kazi zipi ambazo anaweza kuziangalia pale na akanogewa?
Kazi zangu ni kama naweza nikasema kwa sababu mimi na talent tofauti tofauti nafanya kazi yani. Pana hizi kazi naweza nikachukua kesi tufanye mfano wa Mr. Champagne ameshona na Danunu naunganishia video na wahoji imeenda hivi hivi hivi. Kuna kinyume ya hizo kuna comedy tunafanya, utacheka pale, kuna emotion pia, ushauri tunashauri ya wa maisha hivyo yani.
Ya, tunajua kwamba msanii popote pale alipo ni kama askari jeshi.
Yeah.
Jeshi tuseme mfano askari popote yani tuseme jeshi, maana jeshi popote tu pakitokea fujo au kitu fulani nakwambia jipange twende huko
Lazima kuwepo.
Yeah.
tukapambanie huko.
Ndio.
Sasa hana tofauti sana na msanii. So nataka nikupige challenge kidogo. Japo kwa umesema kwamba wewe ni comedian, lakini pia nataka angalau kidogo unipe story au labda unipigie ka kitu kidogo ambako kanaleta huzuni pale mtu anapokuangalia, labda mimi nije nijisikie huzuni kabisa, nione kabisa yani hii kitu ni noma sana, yani moja matata. Sijui hapo kama tunaweza tukaingia humo humo au unaonaje?
Mambo madogo kwa Shamsu content creator, yeah.
Mbona mimi nimenilalia sana kwani msikampiga hata machupa na yeye yako.
Tunakuja huko.
Wamekugusia we, sio mimi.
Content creator.
Sasa Machupa ni umesema comedy eti?
Mimi ni comedy.
Ehe, lakini pia na Saidi hapo ni comedy na yeye.
Ni comedy.
Yeah.
Basi naomba mtufanyie ka kitu basi angalau kachukue hata dakika moja tu ambako kanaweza kuwakilisha. Unajua msanii popote alipo akimwambia wewe fanye twende hivi, unaenda humo humo mzee. Au nyewe mnaonaje? Na hapa tupo mbele ya kamera na inawaangalia.
Yeah. Mimi ningependa nipige story ya ndugu yangu hapa. Huyu njewe urabona napenda niongee kwa Kirundi kwa sababu namsikia kipindi akiwa anatongoza huyu. Akiwa amefika kwenye mademo.
Nakusikiliza, tunakusikiliza.
Hata nisamee hata kama namtolea siri zake. Unajua mwanangu huyu akishafikaga mbele ya mademu huwa anapiga mavirundi sana.
Sawa sawa.
Namsikiaga anaanza urabona njewe. Iwacu turafise kama ni miduga njo gari turafise imiduga myinshi cyane. Ndimo namwangalia. Washa nitakutima na sura ya huzuni. Acha nikutolee siri zote. Mimi sitoka kule sana nije. Unaona pale demu hata akiwa amekataliwa naona kabisa anakuja una huzuni akifika mbele yangu. Unaona pale nimwambia umuduga. Akaniambia na ofisi. Pale ameniambia ananipenda pia. Namwambia hapa hapa tuchapa ndugu yangu. Hey, ni hivyo hivyo.
Eti.
Unaona nje pale nimefika pale. Pale nikamwambia hivi, unataka kuma yenyeshu gari. Pale ameniambia kama amekubali tunapanga promise.
Anakuwa ananichapaga hivyo. Alafu mzee wa kazi Yes, nakuwa sielewi.
Kwa kuwa wewe uelewi.
Lakini kuna ChatGPT siku hizi naingia naangalia nasema baadaye na watu ametia tu story mapenzi jamani, unaona mapenzi najua imepigwa kitu.
Aise bwana Saidi, shukrani sana. Hebu twende ngoja hapa kwa Machupa.
Haya.
Nataka unipigie comedy moja matata mwanangu, ambapo mtu akikuangalia anasema kabisa huyu jamaa ametisha yani, noma noma yani.
Content creator.
Hapo sasa.
Paka
Mpaka joto linakutoka. Basi mimi ngoja nikupe kazi. Unaniona jinsi nilivyo mimi hapa. So nimekupromise kitu fulani kwamba nitakusaidia na hicho kitu kilikuwa na manufaa kwako. Alafu mimi hapa nilikuwa tu nakupa matumaini kwamba hicho kitu kitapatikana, lakini mwisho wa siku imeonekana kwamba nimekudanganya. Sasa leo tumekutana, usiniogope, naomba unichane kabisa, yani naomba uniambie ukweli kwa kunichana, uniambie mzee ni sijui yani hapo wewe unaelewa, uingie humo humo yani. Yeah.
Ndio nimesema wasemaga ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Yaani umeahidiwa unatakiwa sasa udai.
Maanake ehe, nimekuahidi kitu, nimekuahidi kitu, kile kitu ulikuwa una manufaa nacho, yani ulikuwa umeshaweka imani kwamba kila kitu kikipata kitakusaidia.
Kila siku inshallah inshallah.
Ashaelewa, unaona sura isha change hapo.
Umeona?
Anataka kumaliza.
Ehe, itakusaidia kile kitu. Either nimekupromise nitakupa tiketi ya kwenda Dubai. Sasa pale umeshauza vitu vyako ukitegemea kwamba unaenda, sasa mwisho wa siku nimekudanganya.
Ushapanga vitu vingi sana.
Hapo sasa unamaliza utamu hapo. Maneno ningesema ndio ushaongea.
Basi jiongeze basi.
Jiongeze.
Sawa.
Jiongeze.
Haiba. Sawa. Bro, leo hapa mimi na wewe sasa leo tumeonana live live tena bila chenga hapa. Miaka miwili yote, eh? Unaniambia hivyo, hey, ndakupa ile uende kutafuta passport, eh? Na mimi nangojea. Tukionana inshallah inshallah inshallah. Kila siku ya inshallah. Ona bro, nikwambie sasa. Leo mimi unanipa, unasikia? Hapa natoka kwako na kukosa. Unasikia? Mimi sasa hivi naambia hadi yangu sasa. Mimi leo naitaka. Usirudi tena kuniambia mimi ya kesho. Nishachoka kesho. Mimi leo mimi nataka hadi yangu. Miaka miwili ishapita yote. Mimi nataka hadi yangu. Usinitizame hivyo. Na mimi ndakutizama.
Aya, juu ni ahadi. Asipokupa je utamfanyaje?
Ehe, pale ambapo nisipokupa, kwa sababu kumbuka ni ahadi.
Ni ahadi. Sio vitu umempa.
Namuua.
Kumbe huyu jamaa yuko serious kweli. Unaua.
Wanakuambia hivi ahadi ni deni mpaka siku ya kiyama.
So wanakuambia kwanza, lakini pia tunajua kwamba kwenye kuigiza inachukua mambo mengi, mizunguko mingi, lakini pia inachukua tena akili za kufikiria sana sana sana, kwa sababu kitu cha kuigiza sio kitu cha kawaida.
Yeah.
So nataka nirudi kwako Saidi, uniambie haswa kwenye uigizaji wako au labda kwenye comedian unazozifanya ni kitu gani haswa unacho, au labda tuseme pale ambapo unasema kwamba nataka niigize, ni vitu gani muhimu ambapo unaona kabisa hivi vinatakiwa kuvifuata, au labda unavyovifikiria, au labda ni vitu gani unavyoviandaa haswa kwenye akili, unajiandaje kiakili na kisaikolojia ili utoe kitu amazing?
Yeah. Yeah. Katika huyo upande mi kwanza nikitaka kufanya kitu chochote kile sikishikiliagi kwa kivyangu. Yaani nashikiliaga bana nimekitia public hapo. Na mimi najua kama mtu wa public. Na hata kama nione nikipenda mimi nimekifurahia. Nakiweka kwanza public hapa. Yaani kama mtu wa pembeni sana namuangalia Shamsu alichokifanya. Je, nitafurahi? Nikiona hapa nitafurahi. Nafanya rudi mwalisi yangu sasa kama Shamsu.
Ndio.
Nafika nakifanya, natengeneza tena nikifika fasi sehemu tena nyingine naangalia. Bana nimesha posti kwa mfano hapa YouTube, mtu pembeni kuna niangalia mwenye anijui, atafurahi. Nikiona kweli nikijitia kabisa, nikitia imagination kama mtu wa pembeni nikiona kinafurahisha, narudia tena nasema hichi ni kizuri. Na edit, najiwekaga hivyo kichwani mimi.
Okay.
Yaani kiufupi hataki kujifurahisha mwenyewe. Anataka kifurahi yeye na wengine wafurahi.
Kwa sababu ukisema hichi kitu ni kizuri nimekipenda mimi, ukikiposti kitaangalia wengine.
Ehe, safi kabisa. Ndio. Ndio.
Unakuwa umekipostia wengine, sababu mtu unakuwa unaangalia kwa njia ya wengine, watakiona aje. Ukiona utafurahia, utapenda.
Ehe.
Ndio narudia sasa unatengeneza.
Alafu kuna ile Haswa kwenye content creator pale unakuta kuna mtu yani itakulazimu uende kwa mtu fulani uongee naye, au labda tuseme labda kama mwehu, mtu ambaye hamnazo kabisa, au labda msazi fulani, yani umepewa karakta ya kujifanya kama mwehu fulani ili kama chizi, ili uende ukatoe kitu ambacho
Naam. Yeah. Chizi.
Kitafuta wengine.
kitavutia wengine, uhalisia wa chizi.
Yaani kuvaa uhalisia wa chizi.
Mfano ndo wameshakupa karakta kama hiyo, ndo uingie barabarani ukafanye hivyo hivi, kwako inakuwa ni rahisi au inakuwa ya ngumu?
Mbona mnaanza kucheka sijajibu? Kwa hiyo sene sio muongo, sijawahi kuifanyaga ya uchizi.
Mhm, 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 mhm,
Lakini kwa sababu mimi natumika na imagination yangu. Nikisema najivika uhalisia wa msazi.
mhm.
Mwanamke anakimbia usivui nguo, juu na nguo sasa zikaruka. Juu ni akili nafika tu nageuza. Nasema hapa mimi ni msazi.
Yani hapo kabisa na nguvu
Nitakutokea hapo sheka. Mmoja mtani wa tuko tuna act usivui. Yaani nikienda hivyo, sijawahi kufanya hiyo, lakini nikienda na kitu huwa nakifanya kwa nguvu sana.
Mhm. Mm.
Na naingia hivyo.
Yani kile kitu yani unakichukua kile kitu unakifanya uhalisia.
Yaani uhalisia na uvaa.
Realite wanasema kwa Kifaransa.
Yeah.
Sasa
Unaona jote pangilie.
Nasikia unasikia sasa huko.
Sasa hapo hapo ni story gani hupendelea zaidi wewe kama msanii, kwa sababu umesema kwenye uchizi hujawahi fanya, lakini pia nilikufuatilia sana kule mtandaoni, unajibezi sana na mambo ya love story pale, ya mapenzi pale.
Na
So kwa nini sometime unajibezi sana kuhusiana na mapenzi, unapiga vile vicontent vidogo vidogo vinavyohusiana na mapenzi yao, kwa nini?
mapenzi. Yeah. Kwa sababu unajua ulimwengu pana mapenzi.
Mhm,
Sasa mimi sio mtu ambaye naweza kuwa nafanya hichi kitu nikakazania hichi hichi.
mhm,
Unajua ukiangalia katika mapenzi, ngizana kisi tuko hapa, tuko sio tuko kwa mapenzi, kila mtu ana mpenzi wake.
mhm,
Sasa nikifanya content ya mapenzi inakuwa ni obligatoire, yani ina ulazima watu wengi
ndio. Mhm, mhm,
Wafuatilie.
waifuatilie kwa sababu kila mtu anajua yuko na mpenzi, wachache ndio wako single.
mhm, ndio, ndio.
Anakuwa ni mwanzo na upande wa mapenzi na wenyewe waweze kuangalia, wapate emotion, wa enjoy.
Sawa sawa, lakini licha ya hivyo nataka kujua kwamba upo kwenye ndoa, una familia na watoto labda.
Yeah.
Alafu swali jingine itakuja baadaye, kwa sababu au ngoja tu niendeleze hapo hapo, kwa sababu unajua msanii hupewa karakta kucheza pamoja na wengine, aidha awe mwanamke mwingine au mke wa mtu mwingine au labda msichana mwingine.
Ndio.
Hiyo haikupi ugumu wowote, lakini sijui kama upo kwenye ndoa au kama bado upo kijana, sijajua.
Sawa sawa.
So hiyo haiwezi ikaleta ugumu wowote.
Bon, kwenye ndoa mimi siko kwenye ndoa, sijakuwa na mtoto, sijazaa.
Mhm. Okay,
So inapofikia seni kama hivyo tuseme za kimapenzi, inabidi mimi ni act na mwanamke mwingine.
ndio.
Kwa mahusiano yangu ya mwanzo ilikuwa inanipa shida sana.
Mhm.
Hata katika comment kuna baadhi ya wadada wana comment za kimapenzi.
Ndio, ndio.
Seni inabidi ukae na mwanamke, hata mgusane na mwanamke.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa inaniletea shida sana katika mahusiano, lakini kadri nilivyoenda nakuwa na naenda naona kama ni kazi, hata mahusiano yaliyokuwa anafuata nilikuwa namwambia bwana, inabidi uvumilie.
Mhm. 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 Ne.
Kuna hivi, kuna vile.
Mhm.
Sasa ikitokea ukaona mtandaoni, wewe nielewe tu.
Mhm. Mhm.
Na mshukuru Mungu anaelewa hivi.
Na tunajua we kameramani, tunajua kwamba sanaa ni kazi, kuigiza ni kazi, ili mradi tu mkono uende mdomoni, kinywani, tuseme hivyo.
Ndio. Kinywani.
Yeah.
Na ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa wale watu ambao unakuta ni wana kipaji cha kuigiza, lakini unakuta wenza wao au labda wake zao au waume zao hawavifurahii wala hawavipendi? Ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa? Kwa sababu tunajua sometime uigizaji nao ni moja wapo ya changamoto ambayo inaweza kuleta matata kwenye familia. Ni ushauri gani unaoweza kutoa ili mtu aelewe kwamba sanaa ni kazi?
Yes.
Mtu akisema sanaa ni kazi, ni kazi, lakini kazi gani? Yaani unaifafanuaje mtu ili apate kukuelewa yani?
Kikubwa kwanza jitazamani wewe mwigizaji.
Mhm, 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 ndio, mhm, ndio, mhm,
Unajua hapa kwenye kazi hapa hivi ni kazi. Sio kwamba eti nakuwa nilikuwa nalazimishwa. Ni kitu cha kwa nimependa wewe. Ukienda kutumika wewe kazi, ni kitu cha kwa nimependa, unakuwa kulazimishwa.
mhm,
Sababu gani? Ule mkono uende kinywani.
yani ndio,
Kwa kuigiza na mwanamke wa mtu au mwanamume wa mtu ni kitu kinazungumzika.
ndio, ndio, mhm,
Yeah, kinazungumzika. Unaweza yani unaweza kumtafuta mwanamke wewe kama mwigizaji, ukamwambia bana, Mimi kwa contact nataka nifanye, inahitajika mwanamke na mwanamke inabidi tulale naye kwenye kitanda.
mhm, mhm, Ndio. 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 Ndio.
Je, wewe kwenye mahusiano yako unaweza kukuia shida?
Mhm.
Hapo ni mawili, mwanamke akatae au akubali.
Ndio. Hawakubali. Yes.
Anaweza kataa sababu akakupa sababu, ukamwomba sababu akwambia sababu mwanaume wake.
Mhm. Mhm.
Wewe kama ni mcheza sinema, eh? Yeah, tuseme mcheza sinema.
Mm. Mm.
Unaweza kwenda ukaomba ruksa kwa mwanaume wake, aidha hivyo.
Mhm. Mhm.
Ukiona pia imeshindikana, unaachana navyo.
Unaachana navyo, unatafuta mwingine labda.
Ila na kama mwanamke mwenyewe anajua yuko kwenye kazi, ni vizuri sana amueleweshe mwanaume wake, ajue hapa niko kwenye kazi.
Mm. Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Nisipokuja kwenye kazi, hela itapatikana.
Mhm. Ndio.
Yaani kuviongea na kikubwa ni ule uaminifu.
Mhm.
Yaani amprove mwanaume wake kama mimi niko kwenye kazi, yaani amuamini zaidi.
Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Yeah.
Oh, asante kwa ushauri, lakini pia narudi tena pale kwa Machupa. Machupa, ni kwa nini uliamua kuwa msanii? Kwa nini ulichagua hiyo njia ya kuwa msanii?
Kama mi zamani nilikuwa napenda kufuatilia movie za King Majuto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo nikasemaga hivi.
Mhm.
Ndio nikaja King Majuto.
Mhm. Mhm.
Na mimi ndo nikasemaga hivi, nataka niwe kama huyu.
Mhm. Mhm. Wewe sasa msanii wako ambao unaona ni msanii pendwa ni King Majuto marehemu, lakini.
Edole.
Lakini piko wengine hivi.
Mhm. So nikirudi pale kwa Shamsu, ni msanii gani ambao unaona kabisa anakuvutia, unataka kumuiga uwe kama yeye?
Msanii wa muziki wa
Tupo kwenye kuigiza.
kwenye kuigiza, kwa sababu mimi siko upande, yani sijakuwa mwigizaji wa sana sana.
Mm.
Unajua kuna kuigiza content creator pana maigizo yake, na ukisema unacheza movie kuna maigizo yake.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Ya, ukisema katika kuigiza mimi kuna mwenye namtizama.
Mhm. Mhm. Unafanya wewe kama wewe.
Yaani mimi nafanya kipa sasa na act kama mimi.
Na nakumbuka mwanzoni tu hapo mliniambia kwamba kuna kazi mnatarajia kuitoa. Sasa ndo nataka muipromote kwa sasa hapa mbele ya media, watakao watazama waone kwamba ni kazi ipi na itatoka lini na ni wapi, ili wale ambao watapata kuja kuangalia kazi zenu wawatafute.
Yeah.
Yes.
Movie inajulikana kwa jina la Krishna wa Burundi.
Na
Krish wa Burundi.
Krishi wa Burundi, tuachane na yule wa India.
Krish wa Burundi. Tuachane na ule wa India, wa Burundi shi.
Ehe.
Hey.
Mhm. Inahusiana na nini, lakini pia inatoka lini na itakuwa ni wapi?
Movie inatoka itafanywa uzinduzi tarehe 25, tutakuwa maeneo ya Buyenzi Kuonze namba 9.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na movie yetu itakuwa imeelekea na yani kwanza nimependa kwa sababu movie itakuwa kwanza inaonyesha kwanza talent ya vijana imefikia wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana mtu kujiita Krishna Burundi, ukisikia Krishna maana yake patakuwa ni vitu vya maaction nini nini.
Mhm.
So kwanza waweze kuona kwamba talent tunataka kuipandishe, tumefanya vitu ambavyo viko tofauti sana kama esprit kuruka nini, ni vitu ambavyo ukiangalia katika entertainment yetu ya Burundi havijawahi kuwa.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa kwa upande mkubwa ningesema kwanza nigusie hapo.
Mhm. Mhm.
Halafu tuisubirie, na tiketi zipo, watu washaanza kununua za siku ya uzinduzi tarehe 28.
Mhm. Mhm. Na tiketi ni tarehe 28.
Ni tarehe 28, sorry. Yeah.
Yeah.
Na tiketi mtu huwa anaingia kwa kiingilio cha kiasi gani?
Ni 10,000 tu.
Hakuna VIP, hakuna nini, kila mtu ni 10,000, awe mtoto 10,000.
VIP ipo.
VIP ipo.
Mhm.
Yeah, ipo VIP.
Ipo kabisa.
VIP itakuwa kiasi gani sasa?
30,000.
30,000.
Yeah.
Sawa. Alafu tukiangalia uigizaji wa sasa na uigizaji wa zamani, naona kama ni kuna utofauti fulani. Je, ukiangalia uigizaji wa zamani na uigizaji wa sasa, utofauti uliopo ni kama utofauti upi?
Uigizaji wa zamani na wa sasa.
Mm.
Kwa mimi ninavyoona katika upande wa uigizaji wa zamani, naweza nikasema ulikuwa ni mkali sana, kwa sababu walikuwa hapa kwa legend wengi walikuwa wanafanya mpaka hivi majina yao ya kingali, na ukiangalia wa sasa majina yao hayajakuwa juu sana kama wa zamani.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Unakutana mpaka kwa huyu mtoto unaongea bado wale watu wa zamani wanatajwa.
Mhm. Mhm.
So naweza nikasema wa zamani.
Mfano, nakumbuka mimi hapo kipindi ninakuwa, kuna filamu fulani tulikuwa tunaangalia zile za kina J Plus, sijui za kina nani. Mtu namwambia, si unaona Alikuwa anakuambia, Saidi, kuanzia leo mimi na wewe
Imeishia.
umemaliza. Lakini sasa kuna utofauti. Ya, sio kuna mambo yamebadilika.
Yeah.
Lakini mtu siku hizi akija, Saidi, unajua kuanzia leo mimi na wewe mambo yani zamani tulikuwa tunaona yani mtu mpaka kuongea alikuwa anachukua kama sekunde kadhaa.
Yeah, kweli. Pointi zimekuwa nyingi.
Ehe, sijui pale sasa napoangalia huku juu ndo alikuwa anafikiria maneno mengine, I don't know.
Yeah.
But kwa sasa unaona ni kama wanaoigiza wanasoma, yani wanasoma karatasi na sheria inakuamuru kufuata kile ambacho kimeandikwa.
Script, yeah.
Lakini hapo naona hapo zamani mtu alikuwa anasoma, lakini alikuwa anaongeza na maudambu yake kujifikiria, anaangalia juu hivi alafu anarudi hivi. Lakini sasa mi naona ni wanaenda moja kwa moja, yani sijui hiyo wewe unaiona imekaaje?
Yeah. Hiyo mimi naona ni sawa.
Kwa mwanzo hauwezi ukasema eti labda anakuwa amekosa script. Hapana, wengine wanakuwa ni mapozi yao tu. Yeah. Yaani kwenye kuigiza kwao wanakuwa shapanga. Mimi lazima nitie kapozi fulani nione kama vitanoga.
Bwana, naona kipindi chetu kilikuwa kitamu zaidi, lakini pia mambo yenu ni mazuri na nataka kujua kwenye kundi lenu mmesema kwamba hamzidi hata 10.
Hapana.
Hapana, tuzidi 10.
Ya, mpo kama wavulana wangapi na wasichana wangapi?
6.
Labda tuseme
Yeah. Wavulana tuko watatu.
watatu.
Yeah.
Ya, na wasichana ndo wanakuwa wapo 7.
Tatu.
3. Okay, maanake mpo 6.
Kwa sababu kuna wale wengine wajua kitu mtu ukifanya mwanzo lazima ndio wanakuzoeza zoeza, ndio utakusikia bana huyu tushakuwa kwetu. Leo anakuja, kesho aje. Anakuja mpaka sasa tafikia naye apate experience. Tuseme huyu, yeah.
Yes, na tukisema kwamba mtu akitaka kujiunga kwenye grupu lenu, ni vigezo vipi ambavyo anatakiwa kuwa navyo?
Mimi hapo labda tu akiwa tu serious.
Yeah.
Akiwa serious, amwangalii masomo aliyosoma, mwangalii muonekano au
Akiwa serious.
No serious. Ya nyingine atafunzwa huku.
serious.
Yeah.
Yeah, serious kweli.
Hakuna kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho, labda aje na hela au labda aje aonyeshe sijui nini kwamba huyu au hilo nyie mnalionaje?
Hapo katika huyo upande tukiana na mtu, kuna mtu anaweza kaja, mimi nataka tujiunge, unamwangalia. Pana mtu anaona kabisa anapenda tu kutokana sana watu wanaigiza, naye anataka tu muigizaji tu hivyo tu.
Anakuwa sio kwamba anakuwa anapenda. Njoo ameona wengine wanaigiza.
Nataka niwe kama Shamsu. Shamsu na mimi nataka nije kwako tu.
Sawa.
Unakutana from nowhere, hana ile mind ya kusema mimi nataka nije kwa muigizaji baadaye, hana future, yani hana vision.
Na kuna mwingine anaweza kuwa na ile shauku ya kuigiza lakini kipaji cha kuigiza anakuwa hana. Kuna namna mnamfundisha au nyie mnafanyaje?
Ya
Tunamfundisha. Yeah.
tunamuonyesha
Na ni masomo yapi kwenye uigizaji ambayo kabisa mtu anajibezi nayo?
Akija mkundi lazima afundishwe.
Labda unamwambia wewe mpaka uwe mwigizaji kabisa lazima uwe hivi, lazima uwe hivi, uwe hivi. Ni masharti yapi ambayo kabisa mwigizaji anatakiwa kuzingatia?
Kwenye repetition kwanza.
muigizaji.
Yeah, anatakiwa awe serious.
Repetition.
Ajibu mengi atajulia pale pale kwenye repetition.
Mule ndani kwenye repetition mkiwa mnafanya mazoezi, ni mazoezi gani mnafanyisha mtu ili awe kabisa awe imara kwenye kuigiza?
Yeah. Kwanza tunamtia kwanza ule serious, awe serious. Pili, tunamfika uhalisia. Tukimpa sena kuigiza. Tukiwaambia kuigiza, awe na vikwazo hivi. Alie, asikitike, awe na huzuni.
Ndio. Ndio.
Pia na kwenye kucheka, ajue kucheka sana, yani afurahishe wengine.
Ndio.
Hivyo.
Na kwenye kuigiza tunajua kuna sauti mtu anatakiwa kutumia. Kuna sauti ya chini ambayo tunaita ni sauti ya kwanza na sauti ya pili hadi sauti ya tatu.
Hapa ni kutokana na sene tu tumempa.
Yeah, yes. Lakini kuna vigezo, japo kwa mimi sio mwigizaji, lakini kuna vitu vidogo vidogo na navijua.
Ya hiyo nasema ni ukweli.
So, pale mtu ambapo kabisa mmempa uhalisia au kwamba labda mmempa karakta kwamba unatakiwa wewe ulie kabisa. Unatakiwa ulie.
Ni mambo gani mnaweza kumwambia? Ni mambo gani kumwambia ili apate ile hisia kabisa ya kujisikia kuwa na machozi?
Kwa mambo tunaweza kumwambia, afute kumbukumbu ya mambo mabaya yaliyomtokea.
Ndio.
Yeah, ajifikiri kwa muda kadhaa. Aone kama anaanza katafuta ile machozi. Yeah. Hatuwezi kumwambia tu abaki anazubaa hivi eti machozi yatoke, hapana. Inabidi ufikiri kitu kilichokuumiza zaidi zaidi kabisa, ili uone kama unataka kupata machozi na ukalia.
Na kuna wengine unakuta ni wagumu hata wafikirieje machozi hayatoki, shehe, inakuwaje sasa?
Hapo katika machozi kwanza naweza nikasema mtu ni ile imagination kwanza. Unajua mtu ukishajiweka muhuzuni, unasema tu mimi hapa naingia muhuzuni. Hautangoja kuwaza vitu vingi sana. Ukishakaa tu muhuzuni kujua kucontrol hisia zako.
Ndio.
Mwili unasema mimi naingia muhuzuni.
Ndio.
Utaona tu na mtu mwili anabadilika, macho yanabadilika. Akifikiria tu kidogo utaona machozi yanaanza kuja. Yeah.
Na pale kwenye mazoezi mnakokuwa mnafanya mazoezi, hamfanyi tuseme mazoezi ya kurukaruka, ya kunyosha viungo ili mwili ukae sawa kabla ya kuanza sasa mazoezi yenyewe?
Hiyo sana kwani gym tonic?
Hapana. Labda kama tukiwa mpirani hivi, unaona mwili ni
Sasa mimi naona kama muda ni kama vile unaenda. So naomba wakumbushe watu kuhusu hiyo kazi ambayo mnaenda kuitoa tarehe 28 za mwezi wa 4. Nadhani mmeizungumzia, lakini pia tutaenda kuonyesha kwanza ile naniliko wapi ile Ndio hii hapa.
Afish ndio mpe.
Bwana. Ndio kama hii unavyoiona hii inatoka mwezi wa 4 tarehe 28. Usikose kuja kuwasapoti. Wameshatoa namba zao hapa, wamekwambia kwamba ni 67 43 31 35 ndio namba zao wanazozitumia. Lakini pia ukitaka kuwatafuta mtandaoni unaweza ukaingia ukaandika Shamsuddin Saidi, hapo utampata kabisa, utaona kazi anazozifanya. Lakini pia kuna mzee wa shoka hapa anakuambia kwamba ni Machupa, Kingi
King Machupa.
Kingi Machupa.
Machupa, moja matata, nafanya comedy hatari pale. Ukienda kumcheki pale utacheka hatari yani. Mimi kwa upande wangu nimewashukuru kwa ujio wenu, lakini pia siku nyingine nikiwahitaji, karibuni sana kwenye media zetu, ni hapa Akejo.
Na naam.
So ndio, na mnaweza mkapanga kitu fulani au labda kama mshaandaa content fulani mkawa mnataka kuzitoa, mnakaribishwa ili watu wazidi kuwafuatilia
Akejo Media.
Naam.
na kuwasupport. Lakini pia kwa kuhitimisha kipindi chetu, kama una lolote wewe kama mwenyekiti wa grupu kuomba management nini, watu wawape support, kufanya subscribe na mambo kadhaa wa kadha, unapewa nafasi kueleza.
Naam.
Karibu sana.
Naam, katika management yetu mimi naomba kwa wote wale wanatusikia, ikiwa anapendelea kujiunga na sisi anakaribishwa, ikiwa anahitaji kutusapoti anakaribishwa, kwa sababu ukiangalia kazi tumefanya ni kazi kubwa sana ambayo iko tofauti sana ukiangalia katika nchi yetu hapa, ni kitu kiko tofauti sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ni tumejitahidi kuonyesha talent, japokuwa ukiambiwa kama hiyo movie, yani ukishaiona utajiuliza tumetumikisha nani kamera kubwa kubwa, lakini ukiangalia ni talent imetumika sana tu.
Yeah.
Ndio.
So pakihitajika tu kutusaidia itakuwa ni vizuri sana. Vijana tuko serious, tunafanya kazi kwa sababu shamba sistema imefika mpaka makava hivi.
Sawa sawa. Hiyo yote ni hiyo yote ni gharama ambayo imeenda.
Tunakuwa tuko na moyo sana kupambana. Yeah.
Tunatumia ya.
Ehe.
So na tunashukuru pia Akejo Media, tumependa sana mlivyo, mnatumika vizuri, na kesho yake tutakuwepo tena hapa.
Ndio. Asante sana. Asante sana.
Tutakuwepo kabisa. Ya tumependa, tumefurahia sana.
So kameramani hapo na wewe unazungumza, una lipi la kusema ili tuhitimishe kipindi chetu?
Kikubwa bali kushukuru kwanza media, Akejo Media kwa kutuitisha hapa. Pili, nataka kuwashukuru waliotutazama na kwa kutusapoti pia. Yeah.
Tunaenda kwa mzee Machupa pale.
King.
Mzee Majuto, Kingi Machupa. Aisee, jina lako tamu sana. Kingi Majuto, una lipi la kuongea, una lipi la kuambia wafanzi wako wanaokufuatilia na wanaokuangalia hapa? Mambo kadha wa kadha, labda kuomba sapoti, mambo kadha wa kadha, yani una lipi la kusema ili tumalize kipindi chetu?
Sawa, cha kwanza mimi namshukuru, tumshukuru Mungu aliyotufikisha leo hapa.
Ndio. Ndio.
Na cha pili wenyewe watatusapoti.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awe mbele yao.
Kabisa kabisa.
Bariki.
Na tunashukuru hii media.
Ulisema inaitwaje?
Akejo.
Akejo Media.
Akejo Media.
Nitaikuandikia mkaratasi usisahau.
Na yenyewe kwa cha kwanza tunaishukuru sana kutuitisha. Na Mungu awe mbele yao.
Amina kabisa.
Wote yani.
So ulikuwa pamoja na mimi Felix, na nilikuwa na vijana wa shoka hapa ambao wana group lao ambao linaitwa Watch Vibe.
Watch Vibe.
So usikose kuwafuatilia, lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyetu, na tunakushukuru wewe ambao umechukua muda kwa kututazama. Ni kuomba endelee kufanya subscribe ili tuendelee kusonga mbele zaidi. Nilikuwa na vijana ambao ni wazee wa shoka hapa. Jamani, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini pia asante kwa kuja, na siku nyingine tukiwaomba tunaomba karibuni sana.
Hamna shida, hapa ni familia.
Basi nikutakie siku njema, uwe unaendelea kufuatilia vipindi vya Akejo Media. Chao chao.
Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.